Ngatha itũ ya kĩ na ya bũrũri, the Honorable Martha Karua. Hi sis, mwambieni hi sis, hi sis. Karibu mama.
Muriega, hamjamboni? Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtarakigua kana mũrĩega, reke nyambe ndĩmwarĩrie gĩgĩcũgũ kĩnini ngĩcoka kuingira maũndũ-inĩ arĩa angĩ. Twĩ aba kũboya Ngai na kũgacĩria ũrũmwe witũ. Wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ tũtingĩũbota tũtena ũrũmwe. Ona gũtĩ mũtongoria ona ũmwe ũngĩbota kũnyitithania rũrĩrĩ kana Kenya gũtena ũrũmwe. Tikĩo mwakĩonire my brother aba oka kũnjerera tũnyitithanie andũ a Mount Kenya, na tũrĩ ithuerĩ tũtingĩabotire kũmanyitithania matena wendi wa tũnyitane. Thabarĩ ĩno nĩ ya mũndũ wothe, ti ya atongoria, nĩ ya kĩrĩndĩ, ta ũrĩa mũgatoreki ugaga maboya ma ndũĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ twanyitanĩra na andũ aitũ. Ndĩrenda kũmwĩra, na hapa niseme na Kiswahili, Wakenya tusipende pesa kushinda haki. Tukipenda pesa kushinda haki, hii safari hatutatomboa. Lazima tupende haki, sababu haki iko leo, kesho. Haki nĩ yetũraga mĩaka yothe. Irio tũrĩaga na ndegetia matheri magĩrĩkia gwĩka atĩa? Kuthira. No haki nĩ ya gũtũra. Kwa hivyo tusikizane, kazi yetu kubwa ni kuungana, ndivyo tuweze kujikomboa. Nĩ mwerwa mathĩna arĩa twĩ namo, sitarudia zile shida tuko nazo. Mi nataka kupeana suluhisho. Niseme hivi, nchi yetu iko na katiba na hatutaruhusu Ruto kuvunja vunja katiba na kuendelea kama nchi ambayo haina katiba. Kenya sio dictatorship, it's a democracy. Nilimsikia akisema ati nchi zile zinafaulu ni za madikteta. Mimi namwelezea, enda utafute nchi ya dikteta uhamie huko. Hapa Kenya hatutakuruhusu. Na tukisema hatutamruhusu viongozi pamoja na wananchi, ni kweli hataweza. Lakini tukiwachilia tutawanyike, atafanya ile anataka. Leo ni Riggy G, kesho itakuwa ni Kalonzo, kesho yake ni mwingine. Ukiona mwenzako ameingiliwa, jua kesho ni wewe. Na wale wako kwa serikali, wache kuonyesha meno ukiona mwenzako ako na tabu, sababu kesho ni wewe. Usome na ndugu yetu Riggy G, alisimama na huyo mtu, mtu ambaye hana rafiki. Ile kazi amefanyiwa na Riggy G, angemrudi nyuma afanye ile alifanya. Wacha kuonyesha meno, ujue kesho ni wewe. Na kama unapenda haki, wewe ukiwa kwa security sector, ukiwa askari, ukiwa mwanajeshi, ukiwa NIS, ujue ya kwamba Kenya ikianguka, hata wewe na jamii yako mtaumia, hata wewe na watoto wako mtaumia. Sheria inasema utii amri, lakini usitii amri ambayo iko nje ya katiba na sheria. You do not have to obey illegal orders. Na ukitii amri ambayo imekeuka katiba, kesho wewe utapelekwa mahakamani peke yako. Mkumbuke Jenerali Ali alienda Hague peke yake na hakuwa na mapesa kama akina Ruto na wengine. Hawa akichangiwa na wanasiasa, askari nani anamchangia? Ujue utateseka wewe peke yako. Therefore, do not obey illegal orders, only lawful orders. Tunaambia serikali haramu ya Ruto, wacha kufanya police youth wing wa party yako, wacha kuwafanya maagent wako wakati wa uchaguzi. Tuliona kwa uchaguzi mdogo Security ikiingilia hata ikazuia watu wa upinzani kuingia mahali inahesabiwa. Tumeona wakiingilia, wakisimama bila kufanya chochote, wahuni wapige watu wa upinzani na waharibu mali yao. Hiyo ilionekana Mbeere na ikaonekana kule Malava. Hatutakubali. Tuko na uchaguzi mwingine mdogo kule Embu na mahali ingine kadhaa wa kadhaa. Tutarudi kwa meza tena tukiwa upinzani, tujue ni ipi tutafanya. Hatutakubali uchaguzi uingiliwe na watu wa security. Na nyinyi msikie, sababu it's not your work. Serikali inakuja inaenda, kesho hujui ni nani. Utakuwa wapi na hiyo kazi yako kama utaanza uchafu wakati huu? Hatutakubali mali yetu, mali ya umma kuvunjavunjwa. Hatutakubali kodi yetu iwe ni ya kutajirisha wachache. Hapa mwananchi akifa bila matibabu, watoto wetu wakikaa bila masomo, na wananchi walio wengi wakilala njaa, sababu gharama ya maisha imefanya nini? Hiyo kazi zote nasema na zingine nyingi hatutaweza bila kuungana. Mwito wetu ni tuungane, tujikomboe. Sio kiti ya urais tu iko na watu wengi, na mimi ni mmoja wa wale wanaitaka. Najiita standing president sababu Ruto ni sitting. Akisimama hapo kidogo atakuta nimekalia. Na wale wote wanataka viti, iwe ni ugavana, iwe ni MP, iwe ni MCA, ujue hauko peke yako. Iko ndugu zako na dada zako pia wanataka nini? Viti. Tupendane. Yule mmoja atapata bahati, tukifanya mahesabu yetu ya upinzani, tuwache apeperushe bendera, wengine wamfuate wakiwa nyuma. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tumempigia kura muhaini, anatutesa, ametukanyanga katika koo. Mimi nawaomba sana, mwito ni kuungana, tujikomboe. Na ndivyo tuko hapa leo, ndivyo mlituona tukienda kule kwa polisi, ndivyo mmeona tukiwatumia barua. Hii vita tutapambana Kenya, tutapambana East Africa, tutapambana in the international arena. Na ujue hata ukiwa rais na wale wako Kenya waogope kukata kesi yako, unaweza rudi Hague mara ya pili. Uelewe hivyo. Usifikirie sababu ushaenda huko ya kwamba uko na immunity. Hiyo usifikirie ni sindano ulidungwa ya immunity. Njia ni ile ile na unaelewa, na tunapanga ushahidi. Na angalia hiyo barua tulimtumia. Jina ya kwanza ilikuwa yake as chairman of the Security Council. Anakeuka sheria na anajua. Na hiyo tumeanza mpango wa kuweka ushahidi wa kutosha. Na usifikirie tutakuachilia kudanganya wakati wa uchaguzi ati tukingojea kwenda Hague. Yote tutapambana. This election of 2027, we cannot allow it to be stolen. Not at all. Tutamhitaji wananchi, tukipiga firimbi, iko mambo tutamwambia mfanye. Hii kazi ni yetu zote. Tumekuja kuwaalika kwa vita, vita ya amani ya kukomboa nchi. Vita yetu sio ya bunduki, ni ya akili, ni ya kura yako na ni ya haki. Ukisimama na haki hatuwezi tukaanguka. Sasa sitaki kuendelea sana sababu tuko na mikutano ingine, lakini iko watu wameomba watambulishwe tena sababu si wote walitambulishwa. Nataka kuanzia Profesa Kagwanja, ni kama hakutaka kujisifu. Yeye ni Deputy Party Leader PLP in charge of Policy and strategy. Madam Ada CEO tunamwita standing MP Mathioya. Honorable Kuria Kariuki, standing MCA Mai Mahiu. Honorable Karen Mwangi, standing, Karen uko wapi? Standing women rep kule Nyeri. Honorable Muthoni, standing MCA Kiru Ward. Uko wapi? Ako, okay. Honorable Elijah Wamugane, MCA, standing MCA Gitugi. Hivyo ndivyo amejiita. Coach Ragui, standing MCA Githioro Ward Nyandarua. David Kamau, standing MP Bahati kule Nakuru. Kinyua wa Njeri, standing MP kule Nyeri. Mimi nikimaliza, on a lighter note, ndugu yangu hapa mpendwa Riggy G, second deputy president, because hatumuiti former second, nobody else will ever be second deputy president in the Republic of Kenya. So that is a permanent record, na ndivyo tunaendelea kumuita second deputy president. Alisema ati wakahĩti ta wakairĩtu, kana ndĩmwĩre na gĩgĩcũgũ wakabĩti ta wakerĩtu. Abaimũrwa mĩitũ maũndũ matiacenjirie. Wakerĩtu rĩu ona nĩwe wĩna ũritũ. Ũngĩrora mũbĩrĩga wa nyamũ ciĩtagwa simba, no ũthiaga kũbĩta nĩ simba ya nga ĩrĩa mũthweri etaga simba njike. Ũyũ mũrona aba nĩ simba ĩyo njike. Na ndĩmwĩrage ndakorire Ngai arĩkia kũgaya guoya, ni ndianakora guoya, kwoguo ti kwenda ndũngĩnyenderia guoya tondũ ndianabewa, no njokire ku rĩngĩ ngabewe. Nĩ twanyitanĩra andũ aitũ, ndamwĩra mwage guoya, mwende kĩboto, gũtĩ mũndũ ũgakua na installments. Mũthenya wa gũka nĩ ũyũ na wa kuma nĩ ũyũ. Abaitĩka bokĩthiĩ ũkĩruta wĩra wa mwathani nĩ wega mũno.
Thank you mũno wa sister. Na nĩkĩo ndokire gũgũcaria mbara ya nene hai nĩ ũndũ wa cimba ĩyo ya nga katiguo atũteithie kana ndagatũteithie. Nilienda vile vita ilikuwa kali, ndona mũndũ ũrĩa atũbangĩire, ngĩona mũndũ ũyũ nĩ agũtũnina ta nyũmba. Ngĩthiĩ kũrĩa Kĩmunye kwa Martha, ngĩmũkora ngĩmwĩra, "Wũi karĩ witũ karĩ ũko tũte nĩ twekire wega, tũnyitane kana tũtikanyitane, tũthiĩ hamwe kana tũtigathiĩ hamwe." We have another cousin ambaye alisaidia Rais Uhuru Kenyatta mambo ya elimu, mambo ya usalama,